Nchi yoyote yenye raia na wananchi ambao wanashirikiana na kuishi kwa upendo huwa haikosi uongozi, na ukisikia mfalme ni mtawala wa nchi husika ama jamii husika ambayo huwa inaizunguka. Mara nyingi tunatarajia kuona busara, hekima na heshima kwa watu pindi tunaposikia neno mfalme. Tunajua ni sehemu ambapo tunaweza tukachota maarifa, anaweza akatuongoza vema, lakini akawa ni true definition of a king, akawa ni maana halisi ya mfalme. Ali Salehe Kiba maarufu kama King Kiba ama maarufu kama Ali K for real. Huyu bwana amekuja na surprise kubwa sana kwa mashabiki zake ambao wengi wanajua huu mwaka ni wa kwake. Of course tangu ameanza mwaka 2021 amekuwa katika hali ya utofauti sana, na tunajua amezidi kudhihirisha lile jina ambalo ameitwa na wafuasi wake la ufalme wa Bongo Flava. Anaendelea kuitendea haki kabisa jina la ufalme, lakini pia anaendelea kutetea vilivyo kiti hicho. Mara baada ya album ya Only One King, Alikiba amekuja na kitu kipya ambacho wengi hawakukitarajia. Lakini pia kabla sijakujulisha hicho kitu ambacho anatarajia kuja nacho Ali Salehe Kiba, pia nikukumbushe kwamba ametumia busara ya ufalme, busara ya kama kiongozi, busara ya kuwa mtu anayejitambua na anajielewa, ambaye anaweza akaheshimika na kutambulika katika jamii, kuandika maneno mazito kabisa ambayo ni ujumbe kwa raia wote, lakini pia shukrani kubwa kwa serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ungana nami sambamba nikikujuza maneno hayo ambayo ameandika Alikiba, lakini pia kwa surprise ama kitu ambacho anawaletea wafuasi wake mbali na shukrani alizozitoa kwa serikali. Lakini kama bado huja subscribe, pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele ili kupata kila video punde tunapowekwa hewani. Hutohitaji link ya namna yoyote ile, maana video itakufikia pale ulipo. Sasa mfalme Alikiba, Ali Salehe Kiba, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video ambayo inamuonyesha akizungumza na Amos Makalla, ambayo baadaye nitakusikilizisha, na akiwa ofisini kabisa alipewa heshima ya kukaribishwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa huo wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla, ambako yeye pia aliteuliwa kuwa balozi wa mkakati wa usafi wa kusafisha Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam kuwa safi kabisa. Sasa miongoni mwa mabalozi ni Ali Salehe Kiba. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba, naomba ninukuu: "Shukrani kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla kwa kuniteua kuwa balozi wa mkakati wa kusafisha jiji la Dar es Salaam. Hili jiji ndio kitovu cha Tanzania. Nitashirikiana nawe katika kila hali kuhakikisha tunahamasisha wana Dar es Salaam wote wanashiriki katika kuufanya mkoa wetu na nchi yetu kiujumla kuwa safi. Tuyatunze mazingira basi yatutunze. Hashtag safisha, hashtag pendezesha, hashtag Dar es Salaam, hashtag King Kiba." Huu ni ujumbe ambao Alikiba ameuweka katika ukurasa wake wa Instagram ikiwa ni sehemu ya shukrani kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ambaye amemwamini na kumheshimu kumpa kitengo ama kumpa ubalozi wa mazingira kwa jiji la Dar es Salaam. Na umekuwa na comments nyingi positive wa ujumbe, huku wakiwemo kina Sudi Brown anasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na King Kiba, mwingine akisema feeling good, wengine anasema mwamba King Kiba, mwingine anasema ni huduma njema sana kwa kijana kama wewe kukubali kushiriki kwenye mazingira, hongera sana. Hiyo ni baadhi ya comments, zipo nyingi sana ambazo watu wamecomment katika video hiyo ambayo Alikiba ameitangaza. Lakini mbali na hilo sasa, pia amekuja kuwaletea surprise kubwa sana mashabiki zake ambao of course inaenda kuanza Disemba. Ni miongoni mwa kitu ambacho wengi huwa wana miss kutoka kwa wasanii wao ambao wanawafuatilia ama wanakuwa ni wafuasi wa wasanii husika. Sasa Alikiba ametangaza pia kuanza na tour ambayo atazunguka Tanzania nzima na nchi jirani. Sasa mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba ametangaza rasmi kuanza kwa tour yake ambayo ameipa jina la Only One King Tour. Sasa hii ni tour ambayo inakuja kufuatia Utoaji wa ama kutoka kwa album yake ya Only One King ameamua kuifanyia tour. Sasa ambapo kwenye tour hiyo yeye kwa mara ya kwanza kabisa tour hiyo amesema itazinduliwa katika mkoa wa Mwanza rasmi kabisa, jiji la Mwanza watazindua tour hiyo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Alikiba ameandika kwamba one month after dropping Only One King album, mapokezi yake yamekuwa makubwa sana, asanteni sana, and December is here, let's go, let's get party started. I am officially announcing Only One King Tour is on. Tunaanza na Rock City Mwanza on 17th December, save the date. Sasa huu ujumbe of course ni bonge moja la ujumbe, naomba niurudie kabisa aliyouandika Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sijesema sikusema, nasema haya kabla sijafa. Alisema ni kimbishi. Anyway, Alikiba ameandika hivi na nukuu: "One month after dropping Only One King album", anasema ni mwezi mmoja baada ya kuachia album ya Only One King, mapokezi yake yamekuwa makubwa sana, asanteni sana. And December is here, na anasema na mwezi wa 12 uko hapa karibu, inamaanisha unakaribia. Let's get the party started, acha tuanze, tafrija ianze. I'm officially announcing Only One King Tour is on. Anasema kiofisi kabisa rasmi natangaza kwamba Only One King Tour imeanza. Anasema tunaanza na Rock City Mwanza on 17th December, save the date. Anasema tunaanza na Rock City Mwanza tarehe 17 ya mwezi wa 12, tunza hiyo tarehe. Anasema for bookings and sponsorship na vinginevyo, wasiliana na management yangu ya Kings Music Records kupitia email alikiba@gmail.com. #OnlyOneKingTour, #KingKiba in Mwanza, #KingKiba. Sasa hii ina maana inaonyesha dhahiri kwamba tunatarajia hii tour kuendelea katika mikoa mingi zaidi Tanzania na si Mwanza peke yake. So ni matarajio ambayo mashabiki wa Alikiba waliokuwa wakisubiri kitu kipya kutoka kwa Alikiba muda mrefu sana, nadhani huu ni muda wao sasa wa kuendelea kuenjoy good music. Sasa kwa sababu ameshasema ni tour ambayo inakuja na anaanzia Mwanza, sio anaishia Mwanza, anaanzia katika jiji la Mwanza. Tunajua Dar es Salaam haiwezi kakosa, Kigoma hawezi akakosa, kwa sababu ni best sites ambazo pia yeye huwa anaziamini kufanya nazo kazi. Lakini bado Kenya najua Mombasa hawezi akakosa, Nairobi ana fan kubwa sana. So nchi za jirani pia haziwezi kakosa. Burundi ni miongoni mwa watu ambao wanauhusudu sana mziki wa Alikiba. Lakini vipi kuhusu mkoa wako? Unatamani hii tour ipite katika mikoa gani? Dondosha comment yako hapo, na unahisi ni mkoa gani ambao kwa Tanzania hapa Alikiba hawezi akakosa, hawezi akapita pasipo kuingia katika mkoa huo? Pia dondosha comment yako hapo, nami nitapita nayo moja kwa moja. Tuambie tu na tueleze kwamba Alikiba atapita katika mkoa gani. Jambo la msingi na muhimu zaidi ni kudondosha comment yako hapo ya jina la mkoa na sehemu ulipo ambako unatamani tour hii ije. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Na jambo lingine la msingi zaidi ni kumkumbusha ndugu jamaa na rafiki kwa kushare video yetu popote pale ulipo. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.